Ejama shemeji mtu Romy Jons kachafua hali ya hewa. Huyu hapa ni kaka yake na Diamond Platnumz. Ukizungumzia kaka basi huyu hapa ni kaka kabisa ambaye pia amekuwa official DJ wake mara kibao tu. Tumekuwa tukishuhudia pia mziki mzuri ambapo unapigwa akikaa nyuma pale backstage pale kwa DJ akichezesha vitu vyake. Sijui nani. Bana Zuchu pamoja na Chibu wamekuwa wanatuchanganya sana. Sasa leo kaka mtu amekuja tena kwa kujibu hiki kitu, lakini kubwa zaidi ni kama Romy amekataliwa hivi. Yani Zuchu ni kama amemkataa hivi shemeji, kwamba shemeji bwana, mbonache mimi sio shemeji yako. Hii ndio kitu ambacho imewashangaza watu wengi, lakini pia kuna watu wanasema Zuchu mbona kama unakwepa sana ili jambo, afu mwanzo alikuwa na vibe nalo. Na hii hapa tabia imeanza since ile siku Zuchu alipotupanga kwamba yeye ni single kuanzia siku hiyo. Sijui unaelewa hizi mambo, nafikiri nilikujulisheni hapa ile siku Zuchu alitupanga kwamba kuanzia leo mimi niko single na vitu kama hizo hapo, tukaanza kupata story pia kwamba huenda Chibu kamfanya mbaya, that's why pia akatujuza kwamba yeye yuko single. Hiyo time ilikuwa wakati wa Safi Beti inaelekea Moro Town Morogoro kule ukweni kule, au vipi bwana? Baadaye tukaambiwa ametambulishwa huko na vitu vingine kibao. Sasa speaking of kutambulishwa pia, hiyo tumepata jibu leo baada ya Romeo, huyu hapa ni Romy Jons, kakake na Chibu mwenyewe, baada ya kuthibitisha tuseme hivyo bwana, kwani shingapi? Wakati nakupanga juu ya kile ambacho amekizungumza Romy Jons, inawezekana pia unatamani kuzungumza na mimi saa hii hapa, ama unataka kutia mabaraka yako juu ya penzi la Zuhura mtoto Bi Hadija pamoja na Chibu Diamond Platnumz CEO. Sometimes amekuwa anasema eti hiyo ni bosi wake tu, anaga mapenzi. Hivi ukitizama tizama hivi mpaka leo maybe umeanza kuhisi kuna kaubosi fulani hapa na mfanyakazi. Bwana, kwa sababu pia moja kati ya kitu ambayo imekuwa ni headline ni Chibu pamoja na ni Zuhura pamoja na Ali ya yule mtangazaji wa Wasafi, namna ambavyo amekuwa akihusishwa kutoka na huyu bosi wao Diamond Platnumz, Simba ambaye yakionaga nyama tunataka kupita nayo. Sasa we Chibu unaitizama Hot Chamber kutokea plus 254 Kenya. Mimi nafurahi kinoma noma, unaweza kuniandikia ujumbe wako pia hapo down. Sijasahau wanangu kutokea Uganda, tunaweza kuzungumza pia hapo huko kwa kina Zarina Hassani the boss lady, bila kusahau Burundi pamoja na Rwanda. Burundi pamoja na Rwanda najua mnanipata fresh ile kinoma noma kutokea Swax Sumbawanga, Green City Mbeya Tanzania, nyumbani kwetu kabisa hapa Dar es Salaam ni aje, bila kusahau Zanzibar, Tanga City, Rock City kule jiji la mawe, Moro Town, bila kusahau Tanga pamoja na Lindi. Unaweza kuniandikia pia ujumbe wako. Najua niko na wanangu kutokea Oman pia mmekuwa mkiniandikia sana jumbe zenu. Ninafurahi kinoma noma. So make sure that tunaenda saa au vipi bwana? Leo mimi niko na furaha ya kushanto, yani ya kutosha. Kiniuliza kwa nini, mwenyewe sijui, siku hazifanani bwana. Sasa bwana shemeji RJ the DJ leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuhura, kwenye ukurasa wa Zuchu pale ametupiga na kitu kizito. Nafikiri Zuchu ndo katupiga nayo. Unajua Zuchu bwana ameniangusha shemeji bwana. Romy Jons kwenye picha ya Zuhura pale, nafikiri kuna picha ambayo ameiposti ya Zuchu kwenye ukurasa wa Mama Dangote, nafikiri alikuwa amepostiwa leo. No, ni kwa Juma Lokole I think. Yes, okay, yeah, kwa Juma Lokole alikuwa amepostiwa Zuchu pale akiwa anasifiwa au vipi bwana? Sasa Romy Jons bwana akamuita shemeji yangu. Sasa huyu ni kakake Diamond Platnumz. Sijui unanielewa. Yaani ni ujumbe fulani hivi mfupi, unajua zile ujumbe fulani mfupi sana, nikaandika tu hivyo kwamba shemeji yangu Zuchu ambaye ni mwanamke ambaye anahusishwa kudeti na Chibu amekuja kujibu hapa chini, amemtagi hapa kwamba Romy Jons kabisa, ni nielewe, unajua nisizunguke sana, inabidi amtagi kabisa kwamba oya Romy, bwana Romeo ameandika Romy Jons, kwa wewe ni shemeji yangu kwa dada yangu K. Bwana bwana, inabidi nimezemate kidogo nikupe pumzi, yani nikupe time kidogo vute pumzi kwa jibu la Zuhura. Huyu K bwana ni mwanamke wa Romy Jons. Kwa maana hii anamaanisha yani kwa dada yake K, kwa sababu yeye ni mwanamke pia. So anamaanisha kwamba ni shemeji kwa dada yake K. Hiyo nani? K sio K hiyo hapo wanangu, K ya K A Y.
Ndio anaimaanisha Zuchu hapa, ama kibongobongo sema kai. Utakuwa unanielewa vizuri, hatuchelewi kumaanisha kurungwa. So hivi ndivyo Zuchu alivyoweza kumkataa Romi. Watu wengi tulijua atasapoti kwamba shemeji na mbia na vitu hizo hapo, lakini amekataa, amesema wewe ni shemeji yangu kwa dada K. Watu wanajiuliza haya majibu urojibu umeulizwa Zuchu, si ungesema tu shemeji freshi. Juma Lokole anauliza hapa chini kwamba hivi Zuchu siku hizi unarukaruka nini wewe, au Chibu kakufanyaje? Unaweza kunijuza pia la kwako ni lipi kwenye hiki ambacho ametujuza Zuchu, afu mimi nitapita nacho, lakini naomba na nitaenjoy pia. So niandikia kwako sasa hivi kupitia Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.